Mwanamke mmoja aitwaye Mariam Samuel mwenye miaka 21, mkazi wa Katoro, kwa kosa la kumwiba mtoto mwenye umri wa miezi 3. Mtoto anaitwa Pendo Adrian. Tukio hili limetokea tarehe 29 mwezi wa kwanza majira ya saa 5 asubuhi. Mbinu alitumia huyu mama kumwiba huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa amebaki na dada yake mwenye umri wa miaka 4, mama yake alikuwa ametoka nje. Huyu mtoto akawa amebaki na mtoto na dada yake mwenye umri wa miaka 4. Mama alienda kuchota maji kisimani. Aliporudi akamchukua mtoto akamdanganya huyu binti, huyu mtoto kwamba nenda dukani kanunue mandazi, niachie huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto wa miaka 4 huyo akamwachia huyu mtoto huyo mama. Baadaye ametoka kule kurudi akakuta mtoto hayupo. Kwa hiyo tangu tarehe 29 mwezi wa kwanza tunamtafuta huyo mtoto kwa kushirikiana na wazazi wake na watu mbalimbali. Hatimaye tarehe 16, juzi hapa ndio mtoto amepatikana saa 5. Tumemkamata akiwa na mtoto huyo saa 5 maeneo ya Bwanga akiwa na huyo mtoto, lakini tumpeleka hospitali, mtoto afya yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo huyo mwanamke tunamshikilia, tunakaribisha taratibu za mashtaka ili afikishwe mahakamani. Ni bado hatujajua sana, sijui ni kitu gani kilichopelekea mwibe huyo mtoto, na hana mazoea sana na ile familia, kwamba labda ana mazoea na ile mji kama matukio mengine ya wizi wa watoto, anaiba anakuwa na mazoea sana hiyo familia. Lakini upelelezi utatuonyesha ni kitu gani kilichopelekea mwibe huyo mtoto.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.